Msikilizaji, karibu sana katika hadithi yangu hii ya maisha. Hadithi ambayo utaitumia ama mtanitumia mimi kama mfano wa kuishi mazuri yangu na kuachana na mabaya yangu ambayo nitakuwa nimeyafanya katika maisha yangu. Na popote ambapo nitakuwa nimekukwaza, naomba unisamehe sana sana tu. Jina langu nadhani wengi mnanifahamu. Jina langu ni Lucas. Sitaki kukuzungusha sana. Nitaenda moja kwa moja na mengine tutajua hapa hapa, na nitajitahidi sana uelewe kila kitu msikilizaji. Nataka tu nianzie pale maisha yangu ilipoanza kuonyesha upande wa pili wa dunia yangu. Na hapa ndo niliamini kuwa hakuna kitu hutokea bahati mbaya kwa maisha ya mwanadamu. Kila kitu kina sababu. Iwe ni nzuri au ni mbaya, lakini tayari ni sababu, na sababu hiyo itakupeleka mahali. Na hii ndio ilinitokea mimi. Mimi kwenye maisha yangu ninaye mchumba ambaye sasa nalazimika kumuoa kwa sababu ana mimba yangu. Ninampenda. Ndio, nilikuwa naona hivyo. Lakini kumuoa sikuwa tayari, lakini familia yangu na familia ya mpenzi wangu Gabriela zilikuwa zinasisitiza sana juu ya ndoa yetu kwa sababu ya hadhi na heshima zao, watawezaje kuficha hili? Hivyo ni lazima tu tuoane. Hata yeye mwenyewe mpenzi wangu Je ainiambia kwa kudeka, akasema, Lucas, sasa mpenzi, mimi na mimba, tuoane au unipendi baby, eh? Niambie nijue. Nilimtazama tena kwa upole tu. Nikamwambia, Je, unajua sana kuwa mimi nakupenda na unajua hilo, lakini kuhusu kuoa nilikuwa bado. Je alinitazama akasema kwamba hofu yako ni nini sasa? Ha? Luka, tuna kila kitu. Kila kitu tunacho. Sasa sijui unataka nini? Au mwenzangu unipendi kama ninavyokupenda? Kama unipendi niambie, tell me Luka. Nilimtazama tu. Sasa huyo ndio mpenzi wangu Jim, msikilizaji. Ni mwanamke ambaye sio mvumilivu. Ana pesa mbele, sio mambo mengine. Anapenda anachotaka. Yani tena anataka muda na wakati huo ukifanyike na kiwe. Ni binti mzuri sana, ila ana mambo mengi ambayo mimi kama mwanaume naona ni kabisa kwa ndoa itakuwa ni ngumu sana. Hivyo nilihitaji muda zaidi. Nilimshika mkono na kusema kwamba bebe wangu G, wala hata sio hivyo. Nina hofu tu, ninaogopa sana, sijui hata itakuwaje, lakini ukweli ni kwamba natamani kukuoa hata sasa hivi. Ni hofu tu. Gabriela alinitazama na kutabasamu, akasema kwamba mpenzi, unaenda kuwa baba. Hili ni jambo zuri sana kwetu. Unaenda kuwa baba, fanya kwa ajili yetu, tutafurahi sana. Nitabasamu tu. Mimi sikuwa na la kufanya. Kila mmoja alikuwa anasubiri ndoa yangu kasoro mimi hapa. Mimi peke yangu ndio nilikuwa natamani ndoa isiwe. Ningefanya nini mimi? Zaidi ni kukubaliana tu na ukweli kuwa natakiwa kumuoa Gabriela, mchumba wangu wa muda mrefu. Kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Maandalizi, familia, mavazi, ukumbi, kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Mpaka wasimamizi wa ndoa yetu walikuwa wapo pale. Na kila mtu alikuwa anafurahia siku hii. Siku ilifika sasa, mimi na Gabriela kufunga ndoa yetu takatifu kabisa. Watu walifurahi. Hakika ilikuwa ni harusi nzuri sana, ya kisasa na yenye furaha sana. Msikilizaji, sijui nikwambie nini, yani kila kitu kilikuwa safi kabisa. Kama ungepata nafasi ya kumuona Gabriela, ni kama vile anatamani dunia yote ingekuwa inajua kuwa yeye leo anafunga ndoa. Alikuwa amechangamka, anafurahia sana, amecharuka. Nakwambia simu anaposti, anaandika kila anataka. Yani unajua vile ni ilivyo kwa mtu ambaye ametamani kitu kwa muda mrefu sana na sasa amekipata, eh? Ndivyo ilivyokuwa kwa Gabriela. Alifurahi sana. Ilikuwa ni ndoa nzuri sana. Kanisani palijaa furaha na palichangamka sana. Ninakumbuka mimi peke yangu ndio nilikuwa kama mtu ambaye nalazimisha furaha. Basi alicheka akisema, si unaniona na shemeji yako? Ha? Sisi tupo, tutumieni ili kuweka mambo sawa. Ndio maana ni walezi wenu, hatupo hapa kusimama tu. Ina maana sana. Basi tukacheka na kukumbatiana. Baada ya hapo watu walianza kuingia na kwa magari, na Ji sasa ananifuata na maringo yake ya kudeka. Akaniambia, oh babe, let's go, twende mine man.
Hapo tayari yupo mwilini. Hata msimamizi ananitazama anacheka. Akasema ya kwamba unaona mambo hayo sasa. Haya, tangulieni kwa gari bwana, na mimi ngoja nimfuate baby girl wangu. Basi tulicheka tu. Sasa mimi nikiwa ndani ya gari, hapo penzi wangu G na simu kila muda, yani kila muda ni picha tu. Mpaka natamani kumwambia pumzika basi kidogo nipate hata kupumua. Yaani unajua nilikuwa nakasirika Na la kufanya sina. Nikana tazama tu dirishani, sielewi hata nifanye nini nipumzishe fuvu langu, maana G ni ana heka heka. So unajua wale wasichana kila kitu ni kuonyesha na wengine wajue anacho, basi ndio G wangu. Ana maisha safi, msomi, pesa kwake sio shida, ila kujisikia na kujiona yeye ndio yeye, hayo ndio maisha yake. Basi akana lazimisha nitabasamu, nicheke, ili mradi tu apate picha ambazo yeye anataka kwa ajili ya matumizi yake. Nikawa sasa nimechoka. Wakati nikiwa natazama dirishani, upande wa pili kutoka pale tulipokuwa, nilimwona msichana mzuri sana. Msikilizaji, naomba unipe sikio. Narudia tena, ni mzuri, ni mzuri sana. Amevaa lubega, alafu mikononi ana fimbo, sijui ni ya kazi gani, ila alikuwa na fimbo. Na hiyo lubega sio kwamba eti yupo wazi juu, hapana, inaonekana amevalia gauni kwa ndani. Sasa sijui sababu ya lubega. Jinsi alivyo tu nijikuta na tabasamu. Na ilivyo ajabu, nilikuwa nahisi kama anatabasamu na mimi. Hata na mimi nikaa natabasamu kila nikimtizama. Huyu mwanamke ni mzuri sana. Niliendelea kumsaili huku moyoni nikisema kwamba ni mwanamke anayevutia sana. Amenivutia, ni mzuri sana. Sijui hata kama unanielewa msikilizaji. Nimetoka kanisani na kwa mara ya kwanza naona kabisa nimekutana na mpenzi wa maisha yangu. Sijamaliza hata kumtazama huyu mwanamke, dereva naye alikuwa sasa anaondoa gari. Nilikuwa hata nainamia tu, yani nataka kumuona yule mwanamke mzuri, lakini nashindwa. Nilichukia, nitamani tu nishuke, ila nitawezaje sasa? Sasa hapo Jia akaniambia kwamba Luka, upokee. Nilimtazama, sio kwamba Gabriela ni mbaya msikilizaji, ana uzuri wake na si unajua tena mwenye pesa anajitunza vizuri. Ya, ni mwanamke fulani hivi wa hadhi. Yule mwanamke yani ukimuona unajiuliza, unaweza kujiuliza hivi Luka umefuata nini? Au basi achana naye msikilizaji. Anyway, ni mzuri na anajipenda sana. Lakini sasa yule niliyemuona ana uzuri wa asili. Na pale ndio maisha yake magumu. Ni kama malaika amenipa tu mwanamke siku ya ndoa yangu. Sasa aliniuliza tena akideka kwamba Luka wangu, please daddy, niambie, are you happy? Nijikuta na furaha tu nikisema kwamba very happy, nina furaha sana Ji. Jerry tabasamu na kusema nashukuru sana mume wangu, nakupenda sana mume wangu mzuri na asante kwa kubali kuwa mume, nakupenda. Nilimtizama na kusema nakupenda mke wangu. Basi nilimkumbatia, lakini kumbato lote hili akili yangu ipo kwa yule msichana ambaye hata jina lake silijui. Lakini moyo wangu tayari umehisi uwepo wake. Ni msichana wa aina yake. Moyo wangu umemtambua na hisia zangu zimemwangukia. Na hisi nampenda sana yule mwanamke. Mwanamke mgeni nisiyemjua na sijui hata wapi nitamuona tena. Yeye ndiye mpenzi wa maisha yangu. Siku ya ndoa yangu ndio namuona mwanamke wa maisha yangu. Unaweza kucheka msikilizaji, wewe nicheke tu, ila hapa sasa nipo na mke wangu. Kila nikimkumbuka yule binti ndio nachanganyikiwa. Yaani natabasamu yani ovyo ovyo tu, akili yote kwake. Mpaka tunapiga picha akili yangu haipo. Muda wa ukumbini uko umefika bwana. Mimi hapo moyoni kwangu na akilini kwangu nawaza kuhusu mtoto mzuri niliyemuona kanisani. Kitu pekee nakumbuka ni tabasamu lake na macho yake ni kama alikuwa ananitizama vile. Hata nikana tabasamu tu kijana watu. Basi Luka mie nilikuwa nimechanganyikiwa. Gabriela kadri anavodeka mwilini mwangu, namna anavyonisogelea naona ananisumbua tu. Ingawa sherehe ilikuwa ni nzuri, ilipendeza. Baba na mama yangu walitupatia nyumba mpya kama zawadi ya kuanzia maisha, nyumba nzuri sana. Huku familia mke wangu wakiwa wametupatia pesa za kutosha. Yaani ni kama familia zinafanya mashindano vile. Watu wanafurahia, lakini kwangu mimi maisha ya maonyesho sio maisha yangu. Napenda kuishi maisha yangu, nipambane, niishi yani vile ambavyo najaliwa, na sio kuishi kwa kuona tayari na kila kitu, sipendi. Basi mambo yalikuwa ni mazuri sana. Mke wangu Gabriela kila muda utasikia tu mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Yani mpaka napata hasira. Unajua ni kama kitu ambacho alikuwa anakitaka afu kimetimia eh? Ni mwanamke wa majigambo na majivuno sana. So unafahamu hata mwenyewe kwenye harusi mbalimbali unaona kabisa hapa wote wameitaka ndoa ama kuna mmoja ameitaka ndoa zaidi. Kwa hiyo huyu Gabriela ni mwanamke anayejisikia sana. Anaona kila kitu ni chake kwenye hii dunia. Nakumbuka sana msikilizaji, nakumbuka usiku huu sasa tulienda Fungate, hoteli moja tu kubwa sana. Hapo tunalala usiku huo na kesho ni safari kuelekea Zanzibar. Sehemu pekee ambayo mimi nilipendekeza, maana nilipataga ofa ya Dubai bwana, lakini sikuhitaji. Sikuona haja ya kwenda kote huko kutumia pesa wakati ninao mambo mengi, ingawa pia kwa Gabriela haikuwa rahisi kumshawishi. So tulifika mpaka hotel. Tulipofika sasa mke wangu alinikumbatia na kusema kwamba sasa ni mke halali wa Luka. Mpenzi wangu nakupenda sana. Wewe ni kila kitu, nataka kukamilisha ulimwengu wangu, yani wewe ukianguka tutaanguka wote na ukiinuka tupo pamoja mpenzi wangu. Luka, mimi hapo mwenzako nakupenda, si unajua babae. Na mtoto wetu akija atajivunia sana kuwa na baba na mama kama mimi. Nakupenda Luka wangu. Nilimtazama na kutabasamu. Afu nikamwambia wife, nakupenda na unajua hilo. Alitabasamu na kusema I know bedmate, nakupenda pia. Basi nilitabasamu, akauma mdomo wake wa chini na kisha niambia kwamba bedmate, leo nataka kufanya huu usiku kuwa usiku wa kipekee sana, usiku wetu wa kwanza. Hatujuani ndio tunakutana hapa yani. Nataka usiku huu nikumbatie kila mahali. Yaani ukiwa kazini, matembezini, barabarani, popote pale mpaka kwenye vikao nikumbuke mimi tu. Nitabasamu kisha nilimtizama nikasema wow, unamaanisha? Alitabasamu na kusema yes, namaanisha kabisa bedmate. Mimi naenda kuoga, twende basi wote mpenzi. Nilimtizama tu na kusema tangulia nakuja. Basi alitabasamu. Msikilizaji, mke wangu huyu alipoingia bafuni, mimi nilibaki pale kitandani nimechoka tu. Sina hata hamu na mke wangu kiukweli kabisa. Yani sina. Yani hii fungato natamani tu niishe leo. Afu mimi kesho nirudi zangu kumtafuta yule msichana. Walau nimuone tena. Kuna kitu kimenikaa tu hapa. Natamani kumuona mrembo yule tena na tena. Natamani yeye ndio angekuwa hapa, ningekuwa na yeye hapa. Yani Anyway, nikiwa nimekaa na muwaza mpaka natabasamu. Gabriela aliniita. Kaita, baby, husband, njoo please. Nikaitika tu nikasema I'm coming wife. Nasema hivyo mdomoni lakini moyoni hakutaki. Sijui hata unanielewa msikilizaji. Simuoni mke wangu tena kama ndio ninayempenda. Hayupo moyoni mwangu kabisa, naona kero tu. Sisi kumpenda. Nimegundua sasa kuwa mwanamke ambaye anaenda kuwa mke wangu wa maisha yangu yote mpaka kifo kitutenganishe, sio mwanamke ambaye mimi nampenda. Roho yangu imeniuma sana. Simpendi mke wangu to be honest. Kuna mwanamke ambaye nimemuona ndio naona yeye ndio mpenzi wa maisha yangu. Nitafanya nini sasa? Basi niliingia bafuni. Mke wangu ni mrembo sana. Anavutia kila mwanaume ambaye ni rijali. Na akipita mbele lazima tu utakubali tu kwamba ni mzuri. Ila vijitabia vyake yani mimi kwangu hapana. Mwingine kwake inaweza kuwa ndio. Na lingine ni kuwa tu moyo una macho na hujamuona yeye kama mke, na sasa nimekutana yani sielewi hata moyo wangu anyway, lakini nijikuta tu nikifikiria na kuanza kutabasamu kwa kile ambacho nilikutana nacho njiani. Sasa mke wangu alinikumbatia kwa upendo. Akanisogelea na kusema, bebe wangu umechelewa bwana, mimi nakusubiri kitandani mpenzi, leo mimi ni wako. Tena wako peke yako, bila shaka tutakuwa na usiku mzuri sana. Basi kabla sijasema lolote alinibusu mdomoni. Nilimtazama tu, mimi simfurahii tena. Kuna mambo na vitu vingi sana kuhusu mimi na yeye, lakini kiukweli kabisa moyo wangu haumuoni kama mke. Na hii mimba imefanya leo nipo fungate kwa sababu wazazi wetu wametaka. Nilioga na baada ya kumaliza niliendelea kupoteza muda bafuni. Nilipotoka sasa nikakuta mke wangu sasa amevalia nguo ya kulalia nzuri kabisa. Amevalia vitu vizuri, anatabasamu. Nilimtazama tu na kutabasamu nikasema kwamba umependeza sana Gab. Alitabasamu na kusema kwa ajili yako Luka wangu, karibu. Basi mimi nitabasamu tu. Sasa sikuwa hata na hamu na yeye na nimechoka na kusema siwezi kabisa. Lakini sasa kabla sijafanya kitu chochote kile, mwanamke wangu alinivuta kitandani na akaniweka chini, yeye akawa juu yangu. Nikana mtazama yeye anatabasamu na taratibu midomo yake ikawa kwenye midomo yangu.
Alianza kunibusu vile anavyotaka. Kiukweli alijitahidi kufanya kila anachoweza kunifanya nifurahie. Mwanamke wangu huyu anapenda sana mapenzi. Kiukweli mimi sina hakika sana kama nimewahi kumridhisha. Nina uthubutu wa kusema hivi kwa sababu kwanza hajawahi kuchoka. Hajawahi kutosheka. Yaani unaweza wewe ukachoka hoi, ukamwacha hapo na yeye bado anataka. Kuna muda mpaka namuuliza, baby, umetosheka? Anatabasamu na kusema yes babe, thanks so much, nakupenda. Lakini ukimtazama yaani wewe ndio umechoka, yeye bado yupo vizuri kabisa. Hivyo hata siku hii nilikuwa nipo hoi. Mwenzangu anasema baby please niongeze, baby nichape tena. Yeah! Ninamtazama anasema utaniua wewe mwanamke. Si unajua tulikuwa na siku ngumu eh? Basi anasema basi wewe lala tu, mimi nitafanya mwenyewe. Namwangalia mpaka nakasirika na ajali hata. Huyu ndo mwanamke wangu mimi ambaye nimemuoa. Nimelala zangu nimenuna, fungate wala sifurahii, na hapa moyoni nina jambo langu ndio kabisa. Ninakumbuka mke wangu alinisogelea na kulala mwilini mwangu. Kumtoa siwezi, ila sasa inabidi nivumilie tu. Yupo hapo ananiambia kwamba ndio maana nakupenda mpenzi, wewe ni yani ni mtamu sana, ni mswiti mno, I love you habi. Basi mimi nikafumba macho yangu kama vile nimelala. Mke wangu alipoona hivyo aliingia bafuni, mimi nikageuka upande mwingine. Ndani ya moyo wangu nasema, oh Mungu wangu, ni nini hiki kimetokea? Ni jambo gani hili? Kwa nini umeruhusu ndoa kati yangu na Gabriela? Ina maana mimi nitateseka maisha yangu yote na ndoa hii nisiyoipenda kabisa. Mbona naona sasa ndio simpendi kabisa. Sio mwanamke nimtaka mimi. Basi wakati huo Gabriela alitoka bafuni. Kisha alichukua simu yake na kwenda kukaa kwenye kochi pale chumbani. Alikuwa anaamini mimi nimelala. Sasa anawasiliana na nani usiku wote huo? Na watu wanajua yeye yupo fungate. Tafanya nini? Inabidi niendelee kujifanya nimelala. Kukera inakera. Mwenzangu anatumia simu yake na mimi nipo tu hapo. Tena kuna muda anacheka. Ilikuwa ni kwa muda mrefu sana na baadaye alipanda kitandani. Sikufanya lolote, mimi niliendelea tu kuwaza mambo yangu mpaka usingizi ulinichukua. Asubuhi ilifika ambayo mchana wake tunatakiwa kusafiri. Kusema kweli hii fungate inaona kama isiwepo tu, nakereka tu na fungate. Akili, moyo, mawazo yangu yote yapo kwa yule mwanamke. Hapo sasa mke wangu ameamka amevalia vizuri tu. Akaniambia, baby, unaona hii nguo? Nilinunua bei gani unajua? Nilimtizama na kusema kwamba unajua mke wangu una matumizi ya ajabu sana, haya bei gani? Alicheka tu akasema kwamba ushaanza mpenzi. Pesa ikiwepo lazima utumie, you know? Mimi kujibana siwezi na unajua hilo. Nitabasamu tu. Lakini ndani yangu chineke nachukia. Mke wangu kununua nguo kwa 300,000 na kuendelea. Yesu, haoni shida. Yaani sio shida zake. Na ni nguo ya ajabu. Pocha ananunua bei za kutisha. Na ni vitu vya kawaida tu na hapo hataki ushauri. Basi tulielekea kula, tulipofika kula mke wangu akana piga picha kila kitu. Mara nipige, usije nipige picha. Mimi tena ndo mpiga picha. Chakula kinapigwa picha mpaka nachukia. Na ni muda wa kula. Alipomaliza tabasamu na kusema tule sasa habi. Nishusha pumzi tu. Alichukua uma wangu na kunilisha. Kisha aliendelea kula huku sasa akiwa anazungumzia ndoa yetu, namna ambavyo imeenda viral, watu wanamzungumzia, marafiki zake na Zawadi. Mimi nilikuwa nakula tu. Namuwaza yule binti niliyemuona kanisani. Kisha nilikuwa nashindwa kabisa kujizuia kutabasamu. Nilijikuta na tabasamu, tena tabasamu pana kabisa. Mke wangu alinitazama na kuniita kwa jina langu akisema Luka. Mimi nikaendelea kutabasamu tu. Akaniita tena Luka. Nilimtazama na kusema naam. Aliniuliza kwa kunishangaa, unatabasamu? Sasa mimi nikatabasamu tena na kumuuliza kwamba kwani ni vibaya kutabasamu mke wangu? Na alitabasamu na kusema ah, kumbe nakufanya utabasamu, napenda hivyo mume wangu. Nilimtazama tu nikatabasamu, kumbe mimi uzuri wa msichana yule ndio unafanya na tabasamu na wala sio yeye. Moyo wa mtu kichaka, msikilizaji. Tukiwa na hali hiyo, mara simu ya mke wangu iliita. Aliitazama na kunitazama. Nikamuuliza kuna nini tena? Alishusha pumzi na kusema ni mama, sijui anataka kusema nini. Basi nilimtizama nikisema ya kwamba pokea, labda wanakusalimia tu. Ndipo mke wangu alipokea simu. Alipopokea tu nikaona uso wa mke wangu unapoteza furaha.
Nikamuuliza kuna nini? Mke wangu aliendelea kusikiliza simu huku akinitizama kwa hofu. Sasa alikata simu kisha akasema kwamba daddy, ni mama, kazini mambo sio mazuri. Tangu alfajiri baba anafuatilia na hakuna kitu anaweza kufanya, maana amechoka sana. Kuna kampuni tulikuwa tunafanya nayo kazi, naona inaleta usumbufu na baba peke yake na meneja sidhani kama wataweza. Kama unavyojua mimi ndio nipo ofisini muda mwingi. Kwa hiyo mume wangu, tunaweza kugaili hii safari kwa sasa, then tutapanga upya, walau nimsaidie hata babangu. Tafadhali baby, please nakuomba. Msikilizaji, nilitamani ajue namna gani nimefurahi. Maana tu siku ya kwanza, yani siku hii ya kwanza afungate ilikuwa imenichosha na kunipatia mawazo sana kichwani. Mimi nilikuwa sijafurahia kabisa. Unaweza kuniona nina matatizo pengine au labda sina akili nzuri, lakini niamini, hivi ndivyo nilivyokuwa najisikia. Roho yangu juu ya mke wangu imeingia uzito sana. Nilikuwa naona kila kitu kibaya hapa. Nilimshika mkono na kusema ya kwamba poleni sana mke wangu. Mimi sina neno kabisa kwa sababu hili ni jambo muhimu sana. Unahitaji msaada wowote ule kutoka kwangu? Baada ya kuongea hivyo, Gabriela alinitazama na kuniambia kwamba nashukuru sana mpenzi wangu Luka. Najua nimekatisha wakati wetu mzuri sana na kuahidi nitalipia wakati huu dadi. Sasa wacha twende nyumbani, wewe ukapumzike na mizigo niache hapo, alafu baada ya hapo niingie kazini. Nilimtizama na kusema hakuna tatizo kabisa. Kama unahitaji nikupeleke kazini pia ndio nirudi nyumbani ni sawa. Hata kama unahitaji nikae hapo kazini nikusubiri pia ni sawa. Mke wangu alinitazama tu. Lakini tayari mimi namfahamu. Swala la kazi. Uso wake tayari haukuwa na raha. Mke wangu na mimi tulianza kurudi nyumbani. Sasa hapa ndio nilianza kumuona namna anakuwa na kazi zake. Ni muda wote simu, akitoka kuzungumza na huyu, anaongea na huyu. Nilikuwa namtazama tu. Yeye akinitazama na tabasamu, lakini haachi kuzungumza na simu. Basi tulikuwa tunapanga vitu huku yeye ana simu tu. Akimaliza anaweka pembeni kidogo, inaita mpaka nachukia sasa. Niliamua nijikaze kama alivyosema wapo kwenye matatizo. Dereva alipiga simu kuwa amefika. Nilimwelekeza afuate mizigo na kisha tuendelee na safari. Unajua tangu tunaingia ndani ya gari mpaka tunafika nyumbani, mke wangu na simu tu. Sikupenda kabisa hii tabia, lakini nitafanyaje sasa? Na nimeambiwa tayari kuwa na matatizo. Nilishuka na mke wangu kama ambavyo ipo nyumba ni mpya, lakini kila kitu kipo vizuri kabisa. Madamu ambaye tumeandaliwa pale nyumbani alitupokea. Niliingia ndani na mke wangu. Hakuoga hata, zaidi tu alibadilisha nguo tu. Alinibusu huku anaongea na simu na kuondoka zake. Nibaki na shangaa, yani nilikuwa nabaki na mshangaa tu mke wangu. Nilipokuwa chumbani nilipata wazo nimpigie simu mama yangu. Nilimpigia mama, mama alipokea akasema, mwanangu hutajwi. Tumetoka kuzungumza kuhusu wewe muda si mrefu hapa. Ehe, niambie. Safari muda gani? Nitabasamu tu kisha nikaambia, ndio maana nimepiga nikujulishe kuwa hatujasafiri, kuna changamoto kidogo. Mama alishangaa na kuuliza nini tena? Basi nilielezea kwa udogo tu na mama alisema, oh jamani, Mungu awasaidie sana na imani itapita tu. Nami nikasema kwa pole, hata mimi naamini hivyo mama. Basi mimi napumzika kidogo, tutawasiliana wakati mwingine. Msalimie baba. Mama aliniambia, amekaa hapa na kusikia, amekukumbuka tu. Nilicheka na kusema haya, nawapenda wote. Basi tukacheka. Nijilaza kitandani ile nafumba tu macho yangu. Yule binti huyo hapa. Ninamuona kila mahali. Naona kabisa amechukua moyo wangu, akili yangu, mawazo. Anamiliki mpaka usingizi wangu. Nilifumbua macho na kusema ni nini hiki? Kwa nini nakuwa hivi? Sasa kabla sijajijibu simu yangu iliita. Nilitazama kwa muda na kutabasamu. Alikuwa ni rafiki yangu. Nilipokea simu na kusema kaka. Sasa aliniambia kwa kutania, ndugu yangu bwana harusi, da. Yaani muda huu unapatikana na au hujui kazi ya fungate. Nilicheka tu na kusema nisharudi nyumbani ndugu yangu. Mke wangu ana changamoto kazini. Rafiki yangu alisikitika na kusema kwamba du, I say hii ni mbaya, lakini mambo yatakaa sawa tu, au unasemaje? Nitabasamu na kusema ya, na mimi hivyo. Rafiki yangu akaniambia, mimi nilikuwa nakusalimia tu ndugu yangu. Nitabasamu na kisha nivuta pumzi. Hata rafiki yangu akaniuliza kwamba Luka, kwema kaka? Nisema kwa upole, hata sijui nini kinatokea ndugu yangu.
Naona kabisa mke wangu simpendi, yani simuelewi, yani ni kama naona ni sio mwanamke wangu ninayemtaka, yani sipati ile furaha. Rafiki yangu alinisikiliza, alafu akaniuliza, hivi Luka upo sawa? Nijikuta najilaumu tu kumwambia, nikasema kwamba nilijua tu bwana. Nilijua tu utaanza kunilaumu badala uniambie nini kinatokea. Anyway, potezea kaka. Basi rafiki yangu aliniambia kwa upole, akasema kwamba nakuelewa Luka, na wala wewe sio wa kwanza kujihisi hivyo, na ndio maana nakuelewa. Kitu pekee kwa haraka haraka naweza kusema ni kuwa ipe ndoa yako nafasi kwanza, alafu mengine tuonane ili tuzungumze. Nakuambia hivyo kwa sababu huyo ni mke wako. Mmeapa leo kupendana mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kwa hiyo hakuna sababu rahisi ya kufanya mwachane, na ndoa haina hata maisha marefu ndugu yangu. Luka, jifunze kumpenda huyu mwanamke. Sijui utafanya nini, ila inatakiwa kuwa hivyo. Basi msikilizaji, rafiki yangu alikuwa sahihi. Mbali na hayo, ni mama wa mtoto wangu. Haya mawazo ya ajabu sijui hata nimeyatoa wapi. Nilimwambia rafiki yangu kwamba anyway, nashukuru sana rafiki yangu, sijui hata ni nini, ila naomba tu nikuahidi kuwa nitajitahidi sana kuipa nafasi ndoa yangu. Leo ni Jumapili kaka, nimechoka sana, kwa hiyo ngoja nipumzike, afu kesho kesho kutwa hivi tunaweza kuonana. Rafiki yangu aliniambia sawa kaka, kuwa makini sana. Nitabasamu tu na kukata simu. Msikilizaji, ni maneno machache aliniambia. Alinikumbusha kiapo changu na bado ndoa, yani hata wiki haina. Bado mwanamke huyu nitaishi naye maisha yote na kuanzisha familia naye. Ni mama watoto wangu. Ana mtoto wangu tumboni, hivyo natakiwa tu kuwa mpole. Ndani yangu nilijiambia natakiwa kupambania hii ndoa sana. Natakiwa kumpenda mke wangu. Hata hivyo mbona ni mke mzuri tu. Mwanamke mrembo na mzuri sana. Nangaika na nini tena? Mungu anisaidie tu. So nichukua simu yangu na kumtumia ujumbe mke wangu. Nikaandika, wife, I love you so much. All the best mama. Nikaweka simu pembeni na kujilaza. Usingizi ulinichukua pale pale. Na vile sasa nilikuwa nina uchovu sana, nililala. Sasa muda ulipita sana. Nilishtuka na kushika simu yangu kama mke wangu labda amefanyaje? Amenitafuta. Hakuwa amenitafuta. Nilishika simu yangu na kumpigia mke wangu. Mke wangu hakupokea simu yangu. Nikaweka tu pembeni nikasema labda atakuwa ametingwa. Niliinuka nikawa sasa mimi naelekea chooni, lakini sasa ndani yangu najua kabisa mke wangu muda wote simu. Kwa nini sasa asemi chochote? Na wakati nilituma text nzuri tu. Na naamini muda wote, yani ni kwamba haipiti dakika 30 kwamba hana simu mkononi. Naelewa kwamba muda wote mke wangu ana simu. Hivyo nikawa najisikia ni kutokupenda kiasi, lakini nitambua tu labda atakuwa amefanyaje, ametingwa. Sasa niliporudi sasa ndo nilikutana na ujumbe wake akisema ya kwamba miss you daddy, nisamee nimetingwa kiasi, nitakukuta nyumbani na pole kwa kuwa mwenyewe nakupenda habi. Nilisoma tu na kutabasamu, nikasema ya kwamba mke wangu, she's beautiful. Luka tulia. Basi nikaweka simu mfukoni na kutoka mpaka sebuleni. Hapo nilikutana na huyu mama wa hapa nyumbani, aliniambia kuwa chakula tayari. Na mimi nimwambia kwa heshima tu kwamba samahani mama, naweza kupata hapa nikala nikiwa hapa ni. Yaani nahitaji chakula niletee tu hapa. Basi naye aliniambia kwamba usijali mwanangu, nitafanya hivyo. Basi nitabasamu tu. Na huyu mama aliniandalia kweli na kila mtu akaendelea na mambo yake. Siku hii bwana nilishinda hapa sebleni tu. Nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa nafanya tu ile kutazama hiki kile na soma soma vitabu nini vya simulizi nini, nasikiliza sikiliza simulizi nini. Umeona? Na nilikuwa pia naangalia mazingira haya mapya. Basi nikichoka tu nainuka, natoka, natembea tembea kuna kule hapa na pale, walau tu kuona mazingira namna yalivyo na kuzoea. Mpaka muda wa saa 3 mke wangu bado hakuwa amerudi. Lakini nilikuwa najua kinachoendelea, hivyo haikunisumbua. Niliendelea na ziara yangu huku sasa nikiwa ninajiambia ndani ya moyo wangu namna itakavyokuwa atakaporudi. Msikilizaji, hii yote ni historia ya maisha yangu. Mazuri beba, mabaya achana nayo. Penye kunilaumu laumu tu wezavyo. Lakini bora umenisikia. Nakumbuka mpaka saa 6 mimi nimechoka. Nimeingia chumbani nikaoga nikajitupa kitandani. Haukupita muda sana nikasikia geti linafunguliwa. Alikuwa ni mke wangu. Nilisimama na kuchungulia dirishani, alikuwa ni yeye.
Sasa nilijilaza kiuongo na kweli kitandani, walau akirudi nimpokee vizuri na uchovu wake. Basi mke wangu kanaingia ndani usiku, lakini bado anaongea na simu. Alipofika nilianza kumtazama tu, maana ni simu. Alipomaliza nikamwambia karibu mke wangu. Alinitazama na kusema, Luka wangu nimechoka sana. Nilimtazama na kusema pole sana mke wangu. Vipi, unahitaji masaji? Alinitazama na kusema, mume wangu asante sana. Nikamuuliza tena, vipi umefanikiwa? Sasa aliacha alichokuwa anafanya, akanitazama na kusema kwamba ni mume wangu hali ni tete sana. Baba peke yake alikuwa hawezi kabisa. Tumepoteza vingi, najaribu kupambania walau tupate chochote. Hapa nilipo mume wangu, yani na maumivu ya moyo na mwili. Acha tu. Nilimtizama na kusema pole sana mke wangu, unahitaji msaada wote? Sasa kabla hata hajajibu simu tena iliita. Hapa sasa mimi ndo nilikuwa nimechoka. Hata ile hamu ya kumbembeleza iliisha. Nikajikuta najilaza huku na mimi sasa nikichezea simu. Aliongea na simu yake pale alipomaliza akaingia bafuni, lakini hapo bado simu yake ilikuwa inaita mpaka nikachokea. Niliamua kulala. Mke wangu alipotoka aliita Habi, oh Habi, du maskini ushalala, pole mpenzi. Akanibusu na kuendelea mambo yake. Nilimuona akichukua simu yake akatoka akaelekea, yani alitoka chumbani kwenda kuzungumza nje. Kiukweli ni kweli ndoa ina siku moja tu, ila naona inanisumbua. Lakini ndani yangu nasikia sauti kuwa unawaza nini lakini Luka, ha? Gabriela ana matatizo na anajitahidi kushughulikia na kuweka sawa. Kwa hiyo tafadhali naomba muelewe. Basi moyo wangu nilikuwa nasikia unawaza hivyo msikilizaji. Kila nilipowaza hivyo walau moyo wangu ulitulia. Niliendelea kulala tu. Asubuhi niliamka kwa kuchelewa, lakini nilipoamka mke wangu hakuwepo kitandani, na badala yake nilikutana na ujumbe tu mezani ukiwa unasema ya kwamba hello mume wangu, nimekuacha upumzike, leo sitachelewa kurudi na kupenda sana. Nilisoma tena ule ujumbe, ulishia kunikwaza tu. Nisema ya kwamba jana amerudi, hana muda kabisa na mimi. Leo tena amewahi kuondoka na kuniacha hapa. Ina maana kazi ni bora sana kuliko mimi, au kuna kitu sielewi hapa? Basi nijiulize hivyo. Baadaye nikachukua simu yangu na kumpigia rafiki yangu. Rafiki yangu msikilizaji anaitwa Willy. Sasa Willy alipokea simu. Nikamuuliza wewe uko wapi kaka, tuonane? Willy akaniambia nipo kwangu kaka, karibu. Basi nimwambia nakuja kaka, nakuhitaji sana wakati huu. Willy alinikaribisha kwake kwa upendo sana. Basi nilijiandaa vizuri na nilipotoka nilikuta chai imeandaliwa, nami nilikunywa na kuagana na huyu mama wa hapa kwa upendo kabisa, na nilichukua gari yangu na kuondoka zangu. Niliendesha gari mpaka nyumbani kwa Willy. Mimi na Willy tunaonana sana nje ya nyumbani. Hii ndio mara ya kwanza nafika kwake. Alifurahi sana kuniona, hata alinikaribisha akasema kwamba karibu sana kaka, hapa ndio nyumbani, karibu sana bwana. Ehe. Niambie sasa tutakaa nje au ndani? Nitabasamu na kusema naona nje pametulia, upepo safi kabisa. Akacheka na kusema ah, bwana harusi wangu, karibu bwana. Nikacheka tu. Baada ya kukaa ni alikaa akasema haya, karibu sana kaka. Mara mwanamke mzuri alitoka. Alifika mpaka pale akaita baby. Yule alitabasamu na kusema oh, mke wangu, huyu ni rafiki yangu bwana. Rafiki yangu sana, anaitwa Lucas. Tunafanya pamoja biashara. Nani? Luka. Huyu ndio shemeji yako bwana. Basi nitabasamu na kusema Oshem, nafurahi sana kufahamu. Mwanamke huyu bwana alivyo tu unatabasamu. Ana zile tabia halisi za kike: upole, ukarimu, uoga, nidhamu. Alikuwa anatabasamu akisema karibu sana shemeji yangu, jisikie huru kabisa. Nitabasamu na kisha alisema ya kwamba baby samani na kuomba mara moja. Sasa Willy na mke wake wakashikana mikono na kusogea pembeni. Mimi nawatazama tu. Ukiwaona tu unajua kabisa hapa kuna upendo. Baada ya muda, yani muda tu kidogo, Willy akarudi akasema kwamba hey, Luka, niambie kaka. Mimi tabasamu tu. Mke wake alirudi na vinywaji. Kwa heshima aliandaa na kisha alitukaribisha kwa tabasamu na kuondoka zake. Mimi nilimtazama Willy na kusema kwamba hongera rais, una mke mzuri sana, mpole, mcheshi na mwenye heshima sana. Willy alitabasamu na kusema namshukuru sana kwa hilo kusema kweli, lakini namshukuru sana pia Mungu. Nitabasamu tu. Basi tuliendelea kunywa pale. Rafiki yangu akaniuliza, Luka, shida nini kaka?
Nilimtazama na kusema nimetafakari sana maneno yako. Ninaona nijipe nafasi kwake, lakini unajua nini kaka, sina amani kabisa. Unajua Willy, kuna muda naona bado sikutakiwa kuingia kwenye ndoa. Naona kabisa. Willy alitabasamu na kusema kwamba sijui sana kuhusu mwanamke wako, sijui sana kuhusu maisha yenu, ila kitu pekee najua ni kuwa mnapendana, ndio maana mmefikia hatua hii. Yape mahusiano yako nafasi. Mpende, muonyeshe unamjali, mthamini na mengine atakuja tu. Unajua ndoa sio tu kuhusu kupenda au kutokupenda. Wakati mwingine ukikoswa kabisa cha kufanya, kupenda ndio chaguo. Ndoa ni Mungu peke yake kaka. Mimi nao imani utafurahia ndoa yako. Sio ndoa zote zina furaha, kuna wakati mambo hayaendi kabisa ndugu yangu. Wewe shikilia kamba. Mwisho wa siku mtakuwa sawa na mtapendana sana. Wewe niamini mimi. Naona kabisa yani utaweza ndugu yangu. Sio tu unaanza kufuata kile unahisi moyoni, hapana. Alafu kaka, hebu naomba uniambie ukweli. Au una mwanamke unampenda? Baada ya Willy kuniambia hivyo, nilimtazama na kutabasamu tu. Unajua msikilizaji, kusema ukweli, ninampenda sana ule mwanamke. Ninampenda sana, lakini sasa sijafikia kukiri hivyo kuwa nampenda. Maana hata sina hakika kama nitamuona tena au hapana. Nilimtazama kakaangu huyu Willy na kusema ya kwamba hapana kaka, hakuna kitu kama hicho. Kuna muda nafikiri tu ni woga tu na kujiona sipo tayari kwa ndoa, lakini anyway, nitafurahia ndoa yangu tu na mke wangu kwa sababu ni mwanamke mzuri sana. Basi tulijikuta tunacheka na kuanza kutambiana nani mzuri sana. Umeona, na vitu kama hivyo. Si unajua tena utani wa wanaume. Tuliongea mengi sana, ila kubwa zaidi tulizungumza kuhusu ndoa yangu kuipa nafasi. Na kusema kweli, kutoka moyoni mwangu nilikuwa tayari kuanza kupambana msikilizaji, kumpenda mke wangu, maana ndio tayari kawa mke wangu, hakuna namna nyingine. Nilikuwa nafurahia vile Willy ananipa kila sababu za kumpenda mke wangu. Wakati huo mke wake sasa, kuna wanaume wamepata wanawake wazuri sana. Mwanamke anaandaa chakula kwa upendo sana. Kaandaa kwa upendo. Hata nilikuwa nashangaa mimi vile amekuja pale, tumeketi na kusogea karibu na mume wake, anaongea kwa heshima. Jamani, amesimama kwa heshima. Alafu sasa alivyovalia kwa heshima, Yesu, mpaka mimi mgeni nasema hivi ndio yupo hivi ama ananiigizia? Vile anazungumza, akasema mume wangu karibu kula, chakula kipo tayari mume wangu. Sasa Willy meno yote nje. Alafu akasema sasa, akimtazama akasema nashukuru sana mke wangu. Nitabasamu, ile raha inanizidi tu moyoni. Shemeji alinitazama. Alafu mpaka anadidimia fulani hivi. Nadhani mnawafahamu wale Wasukuma. Kuna namna fulani ukaambiwa karibu, yani kuna kagoti fulani kanapigwa kakuibia ibia hivi. Sasa kaniambia shemeji karibu ndani tafadhali, chakula kipo tayari. Halo. Yo. Mimi kwanza mwanamke kuniongelesha hivi kwa heshima ya kiwango hiki haijawahi tokea. Basi nilikuwa nashangaa tu. Shemeji aliingia ndani kwake. Mimi nilimtazama Willy na kumuuliza, bro, huyu mwanamke umempata kijiji gani? Willy alicheka na kusema kijiji wapi? Wanawake wazuri mjini wapo wengi tu. Sema wanaume mnajua mnachotaka. Mimi nilikuwa na jicho bwana, jicho la mbali sana. Nijikuta natabasamu tu na kusema sijawahi kupata heshima kama hii. Hata mama yangu kwa baba naona wanaishi tu wenyewe. Basi tukacheka tu huku akisema kwamba wazee tena wanajuaga hayo mambo. Basi bwana, tulicheka, ila kusema kweli msikilizaji, kutoka ndani ya moyo wangu kuna jambo kubwa ambalo lilikuwa limenivutia sana. Upendo. Upendo sio mke na mume tu na mtoto wao. Mezani mpaka dada wa kazi ameketi hapa tunakula naye. Fuatilia nyumba zingine. Akia nani nyumba zingine tena hapo mgeni akiwa ameshakuja? Yaani kuna mgeni amekuja, mdada wa kazi ale pamoja na nyie? Hapana. Walai kabisa nawaambia. Tena yani akiwepo mgeni, yani mdada wa kazi ndo anaondoka kabisa, akakae jikoni akafanya. Lakini hapa yani tunakula kwa upendo. Willy na mke wake wanalishana. Basi mimi natabasamu tu. Kusema kweli mke wa Willy anaishi vizuri sana na mume wake. Yaani sijui mengine ila kwa haya machache tu. Nashukuru Mungu nimejifunza kitu. Chakula kilikuwa kizuri sana na nilifurahia. Nilimshukuru shemeji kwa chakula na kusifia kwa heshima kwamba chakula kizuri sana na nimefurahia.
Ulikuwa na wakati mzuri sana. Muda wote nipo hapa natamani Gabriela angekuwepo hapa, kwa sababu yeye na maisha ya namna hii ni vitu viwili tofauti kabisa. Nilifurahi sana kwa kuwa nilikuwa tu sina la kufanya, nilishinda hapa. Lakini pamoja na kushinda hapa, mke wangu hakuwa amenitafuta. Nilikuwa natamani kuongea naye. Nataka sasa ule ukaribu sana na mke wangu ili tutengeneze bondi, lakini haikuwa hivyo. Kuna kitu kilinijia kichwani. Kumbe maisha ya mapenzi au mahusiano ni mazuri sana kabla ya ndoa, kwa sababu mkiwa mbali mnakumbukana. Hii kuamka pamoja kila siku ni ngumu sana. Kuzoeana kule kunaweza kuwa na faida hasi au faida chanya. Sasa niliagana na Willy na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Mida ya saa 3 hivi, yes, ndio nirudi nyumbani. Nilikutana na huyu mama yetu hapa, nilimsalimia kwa upendo sana. Nikamuuliza, vipi mke wangu amerudi? Ananiambia kwa pole, akasema hapana, bado hajarudi. Basi msikilizaji, mimi simjui sana huyu mama, ila mke wangu anamfahamu maana ameishi naye kabla. Hivyo niliingia tu ndani, hata kula sikula, maana nahitaji mke wangu sana kuliko kingine. Nilioga na nilipomaliza nilipanda kitandani na kumpigia mke wangu. Mke wangu alipokea simu, niliita mke wangu. Nikawa sasa simsikii, yani sehemu alipo pana kelele sana. Nikamuuliza mke wangu uko wapi? Mbona kuna kelele sana? Basi simu ilikata. Nilibaki hata sielewi. Nikapiga tena haikupokelewa. Na mwisho niliamua kulala tu, maana sikuwa na namna kabisa. Nililala na uchovu wangu, sijui hata mke wangu alirudi saa ngapi, ila saa 11 hivi mke wangu alikuwa ananipapasa. Nilijivuta karibu yake na kusema kwa sauti ya usingizi ya kwamba wife, umerudi saa ngapi? Nimekusubiri sana. Sasa naye kwa kudeka aliniambia kwamba baby, nilichelewa kidogo, lakini habari njema ni kuwa nimemalizana na ile swala, lakini inaumiza sana, tumepoteza sana mume wangu. Basi nifikicha macho na kusema kwamba pole sana baby, ndio biashara. Mke wangu akasema kwamba nakuhitaji habi, I need you please. Basi mimi tena na hapa ndio nimetaka mke wangu ajisikie yupo na mimi. Nataka kudumisha ndoa yangu vizuri kabisa. Na siku ya jana imepita, leo lazima nifurahie na mke wangu afurahie. Sikuwa mbishi, nilimsogelea mke wangu bwana. Nilimsogelea mke wangu. Mke wangu naye alinisogelea kwa mahaba. Msikilizaji, unajua nashindwa kukuambia kwa uzuri ukanielewa eh? Nilisema huku mwanzo kuwa mke wangu anapenda sana minyanduano na achoki. Sasa tuendelee. Endelea tu kunisikiliza vizuri utanielewa. Tulianza kuandana na mke wangu. Anapenda sana kupaka vilainishi hivi, lubricants. Haswa sehemu husika anakuwa ananukia vizuri kabisa. Lakini sio basi hata mafuta tu ya maji, yani anakuwa anavutia sana. Mimi binafsi tangu mapenzi kabla ya ndoa amenizoesha hivyo na napenda akiwa hivyo. Yani anaonekana mzuri zaidi na tendo linakuwa na raha sana. Alikuwa amechangamka sana asubuhi na mke wangu mimi anapenda vurugu sana. Nilikuwa namfurahia tu vile alivyo na ekaeka nini, si unajua tena. Sasa katikati ya kufanya ulifika muda wa kubadili mtindo. Maana hapo tulikuwa kama staili ya 6 hivi. Alipiga magoti na kuinama. Alipoinama na mimi sasa nikalengesha panapohusika. Wakati naendelea na kazi, nilishtuka kuona mahali nilipoweka mwanzo sipo. We, nilishtuka. Na kweli nilipokuwa nafanya mwanzo sio, hapa ni sehemu nyingine ya maumbile. Na mke wangu alikuwa anapiga kelele za raha tu. Sijui unanielewa? Naomba usinifikirie vibaya, ujifunze. Anapiga kelele sijawahi kuona. Sijawahi kuona na raha namna ile. Mimi haya sio mambo yangu kabisa. Niliogopa. Niliogopa. Niliingia hofu nikahisi what? Hivi nimekosa mimi mwenyewe tu njia, badala ya kwenda njia sahihi nimejichanganya ama? Badala ya kwenda Dodoma nikaenda Nairobi. Basi nikatoa. Nilipotoa mke wangu ananiambia please daddy usiache please. Nilishangaa. Ina maana hajajua nilikosea. Safari ya Dodoma nimeenda Nairobi au ni vipi? Niliamua kuendelea kwa njia halali. Zile kelele sikupata tena. Yaani hata unatamani urudishe kule mwanzo, lakini sasa mimi sio mambo yangu. Na tayari na hofu. Moyo wangu umeingia maumivu makali kwamba yaani kwa nini nimfanyie hivyo mke wangu kipenzi? Yaani why? Nilishindwa hata kuendelea. Nilishindwa nikawa mnyonge. Mke wangu akanitazama na kusema kwamba mume wangu mbona hivi tena jamani, mimi nilikuwa nasikia raha sana mwenzako. Nilimtazama.
Yaani naumia hata nataka kulia. Nikamuuliza mke wangu, yaani haujagundua chochote? Mke wangu alinitazama na kuuliza, chochote? Yaani unamaanisha nini? Aya, aya, aya. Nilimtazama na kusema kwamba nisamehe sana mke wangu. Wakati tunafanya mke wangu alibadilisha uso na kusema ulifanya nini? Nikamtazama na kusema nilikosea njia mke wangu. Sasa mke wangu alinitazama akisema huku sasa macho kama anataka kulia. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu ulikuwa unaweza nini lakini Mungu wangu. Nilimtazama na kusema nisamehe sana mke wangu, haitajirudia tena. Mke wangu aliniuliza kwamba ina maana mume wangu ndio tabia yako? Ulikuwa unasubiri unioe ndio unifanyie hivyo, si ndio? Nilimtazama na kusema kwa huruma kwamba mke wangu, wewe unanifahamu? Mimi sijawahi hata kutamani. Tafadhali, wewe ni mke wangu. Hebu naomba unisamehe sana na kuomba. Basi mke wangu alinitazama akiwa amekasirika. Akajilaza upande mwingine. Akisema ya kwamba mimi napaka vilainishi kwa ajili ya kufurahi na wewe, na sasa wewe unaona nimekurahisishia mambo. Ni nini unafanya? Kwa kuwa nimekuwa mkeo unaonesha mambo yako ajabu ajabu, si ndio? Nilimtazama mke wangu na kusema Gabriela, tafadhali nakuomba sana. Nakuomba mke wangu nisamehe. I'm sorry. Mke wangu alinitazama tu kwa hasira. Nilikosa hata la kufanya. Haki ya Mungu niliumia kutoka moyoni. Niliinuka nikiwa nimejisikia vibaya kuingia bafuni. Nilipofika bafuni sasa nikaanza kujiuliza, ina maana mke wangu amezoea michezo hii? Mbona hata mara moja mimi sijawahi muingilia? Na kama ni mara ya kwanza, mbona amefurahia hajaumia hata kidogo kiasi? Yaani mimi ndo namwambia kuwa nilikosea njia? Ni kuwa sijaelewa ama kuna kitu kinaendelea ambacho mimi sijui? Mungu wangu. Nimefanya nini mimi? Nisamehe sana Mungu, nisamehe sana. Sijui ilikuwaje ila. Na hakika nilikuwa njia sahihi kabisa. Oh Mungu wangu. Basi nilitumia muda sana nawaza kuhusu mke wangu. Inakuwaje hili linatokea na alionekana akafurahia sana. Kelele zilizokuwa zinapigwa ni za furaha sana. Na mke wangu huwa hatosheki kirahisi, lakini hapa nimesikia kelele ambazo sijawahi kuzisikia. Ndani yangu nilisikia sauti ikiniambia kwamba Luka, umekosea, muombe msamaha mke wako. Basi nilitoka. Baada ya kutoka nilimfuata mke wangu. Nikasema kwamba mke wangu kipenzi, umenisamehe. Mke wangu alinitazama na kusema kwamba najisikia vibaya sana Luka. Umenifanyia sio kitu kizuri. Nilimtazama na kusema ya kwamba nisamehe mke wangu, nakupenda sana na nitakuwa mwangalifu sana. Basi mke wangu alinitazama, halafu alitaka kushuka. Akakunja sura. Akasema ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, naumia sana Luka, ni siwezi kukaa vizuri. Panauma. Alinifanya mimi nizidi kuumia. Nilijikuta sasa natoka na machozi kabisa. Hata nilisema mke wangu, nifanye nini uwe sawa? Mke wangu alinitazama na kusema kwamba naomba tupe ni kila tafadhali. Basi mtoto wa watu nilianza kufuata dawa na nikarudi na kumpatia. Alikunywa. Kisha nilimchukua taratibu mpaka bafuni. Msikilizaji, I wish, natamani ungemuona mke wangu siku hii. Yaani hata sikuwa na hamu. Nilikuwa najisikia kuumia muda wote. Naona kama mimi ndio mtenda dhambi dunia hii na hakuna mwingine. Kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni dhambi ambayo mimi kama kijana ambaye nimelelewa na kutunzwa vizuri na baba na mama yangu nilisema kamwe katu sitakuja nikaifanya. Naumia, imenitokea bila kujua kivipi, na tena na mke wangu. Naumia, najisikia vibaya sana. Mke wangu alikosa raha kabisa tangu hii siku. Nilikuwa najitahidi sana kumletea zawadi, ananipokea nini? Tena anapokea akisema weka tu hapo. Namtazama kwa huruma, namuuliza unajisikiaje baby? Mke wangu, au unajisikia vibaya twende hospitali? Mimi nipo tayari kuwajibika kwa hili. Mke wangu ananitazama tu na kusema kwamba hapana mume wangu, sijisikii, yani sijisikii tu vizuri, najisikia vibaya sana. Basi mimi nilikuwa na mkumbatia huku neno samahani ya dhati ikitoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Na hapo nakaa kitandani na mwacha na chat na rafiki yake, hata wataongea video call, mimi tena natoka zangu naenda sebuleni au nje. Hili tukio linifanya mara kwa mara nione kwamba nahitaji muda wa kutosha wa kuongea na Mungu. Kasema Mungu, naomba unisamehe sana. Halikuwa lengo langu. Haikuwa nia yangu. Naomba unisamehe sana Mungu wangu. Msikilizaji, natamani nikwambie nilivyokuwa nateseka. Yaani hata nikaa natazama jinsi ya kumsaidia mwanamke aliyeingiliwa kinyume na maumbile kwa mara ya kwanza, ili ajisikie vizuri kiakili na kimwili. Kwa hiyo nilikuwa nasoma baadhi ya uandishi, lakini hali ilivyokuwa na ninachosoma naona ni mambo tofauti sana. Sioni ule uchungu au yale maumivu. Mke wangu alikuwa sawa kabisa, ni mpaka niliposema anyway, hebu ngoja tu tuendelee na maisha mengine. So nilisoma mengi kuhusu bikra, basi maumivu kutofautiana na hata wengine damu kutoka kwa wingi, wengine kidogo kwa namna tofauti tofauti. Unajua nasoma ni kuridhisha nafsi yangu tu kuwa nilifanya kosa. Maana baada ya kusoma huku nikaona ngoja nihamie kwenye upande wa bikra kwamba inakuaje. Ndio nikaona kwamba kuna wengine damu zinatoka kwa wingi, kuna wengine kidogo. Kwa hiyo tangu ile siku mpaka inafika Jumapili, mke wangu hakutoka kitandani na wala hakutaka nimguse kabisa. Nilielewa, niliamini pengine ana hasira na mimi hivyo nimefanya kosa, kwa hiyo niwe mpole tu. Nakumbuka ilikuwa ni Jumapili. Nilimwambia kwamba mke wangu, amka twende basi hata kanisani. Alinitazama na kusema, kanisani? Hapana mume wangu, wewe nenda tu katubu mwenyewe, mimi hapana. Msikilizaji, kauli hii ya mke wangu ilikuwa inanifanya kama vile ndio naingia motoni moja kwa moja. Nilimtizama na kutoka zangu. Nilipofika ndani ya gari nililia sana. Mwanaume nililia. Nililia kwa uchungu. Natamani hata nimwambie baba yangu, pengine labda atakuwa na la kusema, lakini naanzaje? Nilijikaza na kuondoa gari huku nalia. Kanisa ambalo tulifungia ndoa lilikuwa mbali kiasi chake. Sasa niliacha la karibu, niliendesha gari mpaka lile kanisa. Nilichelewa kidogo, nikaingia kanisani. Nilisali na muda wa kutoka nilibaki nimekaa huku machozi yananitoka. Nikanamwambia Mungu, na kuomba sana Mungu, jambo hili lisichukue akili yangu. Sikufanya makusudi, na kuomba Mungu, naomba unisaidie niondoke kwa hiki kifungo. Naona nalemewa kwa sababu sijawahi kuwaza kukuudhi hata mara moja. Msikilizaji, to be honest, nilitokwa na machozi sana. Taratibu nilianza kutoka nikitazama huku na kule, pengine nitapata bahati nyingine tena ya kukutana na mrembo yule walau hata kwa mbali au nimsalimie. Niliangaza huku na kule, lakini sikumuona. Na ukiniuliza unamtafuta wa nini wakati umeamua kumpenda mke wako mpaka leo, mimi sina jibu msikilizaji. Mimi nilikuwa tunajikuta tu katikati ya hali. So niliingia ndani ya gari yangu na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Kiukweli kabisa hali yangu haikuwa nzuri. Ninamhitaji mke wangu. Na unajua mimi ni mwanaume. Mke wangu mzuri anavutia, lakini bado amenikasirikia. Tukiwa kwenye hii hali, hata kazini nilijiambia mpaka niweke sawa na mke wangu ndio nitaanza tena kazi. Kwa hali sitaweza. Yaani nikae sijinazo, hapana sitaweza. Sasa siku ya asubuhi ilikuwa ni Jumatano hivi. Nilichelewa kidogo kuamka. Nilipoamka mke wangu hakuwepo kitandani. Nilitoka na nikashangaa nakuta yule mama wa kazi ndo anafua nguo zangu mpaka boxer na nguo za ndani za mke wangu. Unajua nilishangaa. Nikamuuliza, hebu samani, mke wangu yuko wapi? Akaniambia tu kwa heshima kwamba yupo nyuma ya nyumba. Sasa nizunguka na kisha aliponiona alisema, oh, mume wangu kuna nini, mbona hivyo? Nikamuuliza tu kwa upole ya kwamba unajisikiaje? Alinitazama na kusema kwamba nashukuru Mungu, naendelea vizuri kabisa. Basi nikamuuliza kwamba mke wangu, tunaweza kuingia ndani tukazungumza? Alinitazama na kusema kwamba mume wangu, mama babu itakuwa anafanya usafi. Aliongeza kwa kusita sita. Mimi nilimtolea macho na kusema what? Akashangaa na kuniuliza nini lakini mume wangu, mbona sasa unanishtua? Nitazama huku na kule na kusema, hey, ina maana mke wangu huna kazi ambayo unaweza kufanya? Eh? Kufua sawa, mwache afue. Ndio mpaka nguo zetu za ndani. Kusafisha chumba nacho ambacho mimi ambacho nalala, unacholala na mmeo. Na hiyo ni ngumu. Bado hata siku moja hujawahi kuandaa chakula kwa ajili yangu. Au ni nini sasa? Mke wangu akanitazama na kucheka. Alafu akanikumbatia huku akideka na kusema kwamba sasa mume wangu, shida iko wapi baba? Mimi mwenzako mambo ya kazi, yani kazi za nyumbani hata siwezi. Mama babu mimi nipo naye tangu zamani tu. Kwa hiyo hana baa lolote. Sasa wewe unahangaika nini sasa? Si muhimu, namlipa vizuri tu. Nilivuta pumzi nikamuuliza mke wangu ya kwamba mke wangu, hivi unajua kupika ama hujui?
Akanijibu, sasa mbona unakuza sasa? Mimi nawe hata nyumbani hatushindi. Akipika yeye ndo nitaacha kukupenda kwani ama? Nilimtizama na kutikisa kichwa changu. Nilijihurumia, ina maana maisha yote mke wangu hatawahi nifanyia chochote kwa upendo zaidi ya kitandani. Nikamwambia, Ji, mke wangu, nakupenda sana. Najua umeishi maisha ya kufanyiwa kila kitu. Kuna raha ya wewe kunifanyia baadhi ya vitu vidogo vidogo tu. Kama chumbani kwetu, kile ni chumba chetu mimi na wewe. Nguo za ndani, ni wewe unifulie, na kama ukitingwa bora nifue mwenyewe kuliko yule mama. Natamani wewe mke wangu ndio ufanye kwa ajili yangu. Gabriela alinitazama na kusema kwamba mume wangu kipenzi, acha imani hizo. Acha imani hizo na maisha ya bibi zetu. Maisha sio magumu hivyo. Nilimtazama na kusema sawa, nguo zangu za ndani tafadhali nitafua mwenyewe. Basi nikaondoka na kurudi zangu ndani. Yeye akaanza kuita mume wangu, mume wangu. Mimi wala hata sikupenda kabisa. Naingia ndani chumbani na kutana na huyu mama mlangoni. Hapa tulipishana. Kisha nikasimama na kuita kwamba mabu. Yaani anaitwaga mama babu. Sasa kuna wakati mimi niko najichangana muita mabu nini na anaitika tu, ila mwanae anaitwa babu. Alisimama na kusema, bosi, nimwambie tu kwa pole kwamba naomba mke wangu akikupatia boksa zangu zirudishe, nitafua mwenyewe. Huyu mama alinamisha hata kichwa chini kwa aibu. Ila nitafanya nini? Hata mimi mwenyewe siwezi kuvumilia. Ha? Mama yangu huyu anifulie boksa mimi, haikubaliki. Na sio huyu tu. Yaani kwa nini mdada wa kazi afue na wakati mke wangu yupo? Sijui labda na kwa wengine pia mna wale mnaofuliwaga nguo watu wanakuja kufua nyumbani. Kwa nini unaruhusu nguo za ndani kufuliwa? Yaani sielewi, unajua vitu. Anyway, lakini hapana. Sasa mimi nimeingia chumbani, chumba kimetulia kisafi, na sio mke wangu amefanya, ni huyu mama babu. Roho inaniuma sana. Naona kabisa hii ndoa hata miezi 6 ikifika ni kwa nguvu za Mungu. Huyu mwanamke sio ambaye mimi nilitaka awe mke wangu. Hana vitu mimi nataka kwa mke wangu. Roho yangu inaniuma mpaka natamani kupasuka. Na hii ni wiki la pili sasa limepita. Nakumbuka Jumamosi, ilikuwa ni Jumamosi. Mke wangu bwana alipendeza sana. Kwa uzuri tu mke wangu amejaliwa. Kwa yupo chumbani, nilimtazama, alinitazama na kunikonyeza. Nitabasamu, maana najua tu mtoto mzuri atakuwa amenikumbuka. Mdoto kwa chumbani. Kwa hiyo nikahisi atakuwa amenikumbuka na ameamua kunisamehe lile lililotokea, na sasa nitakuwa makini zaidi. Basi mimi nilishindwa kujizuia bwana, nilimfuata mke wangu, tukapeana ulimi pale, busu ni kubusu. Muda wote nilikuwa nafurahia tu, huku ndani yangu najiapiza kuongeza umakini muda wa tendo. Tuliandana vizuri tu kama ilivyo kila siku, na mambo yalianza. Nikiwa juu ya mke wangu sasa nilishangaa kuona anainuka sana. Alafu sasa ameshika fimbo yangu yeye mwenyewe tu anajiwekea tena hata yani kwa njia isiyo. Nitetemeka we. Sasa hapo sasa hana habari, anafurahia sana. Nilitoa fimbo yangu first nikaweka sehemu sahihi na kuendelea, nikahisi labda utamu utakuwa umemzidia ndo amejichanganya. Si akageuka tena na akatoa sehemu sahihi na kuniwekea sehemu ambayo anataka. Aya. Nikasema nini hiki? Sasa hapa sasa ndo niligundua kuwa kumbe hata ile siku ile na kununa kote kule kujinunisha ni makusudi tu, anajua anachofanya. Nilishindwa kujizuia se. Niliinua mkono wangu, nilimfumua bonge moja la kibao. Nikafoka nikasema kumbe mwanamke ni mpumbavu sana. Ina maana hii ndio tabia yako ji. Baada ya siku zote hii ndio tabia yako, si ndio? Umenisikitisha sana. Umekaa unanuna nuna, unanibebesha mzigo na kuona nimekosea. Nimeumia na kulia nikijua kwamba nimemvaa na kumwingilia shetani kwenye kazi yake. Kumbe mpumbavu, unajua unachokifanya. Umenisikitisha sana Gabriela. Kinyume, Mungu wangu, Mungu wangu. Nimeoa mwanamke wa namna gani mimi? Sasa siku zote utosheki. Si ungeniambia tu kwa mimi ni jamani, mimi ni mchawi nijue kwamba utosheki? Mimi sio wa kawaida Luka. Mimi mwenyewe yani ningeamua tu yani kama ni nakuoa ama sikuoi. Ungeniambia kwamba bwana mimi sitosheki. Mimi ningejua sana ingia kwenye ndoa ama sio. Hebu jitazame ulivyo. Tazama ulivyo, huende na mambo ya ajabu ambayo unanifanyia. Ji, wewe sio mtu, sio mtu kabisa. Na wewe sio aina ya mwanamke mimi nataka. O Mungu wangu, naomba unisamehe. Nisamehe huyu mwanamke mshenzi, dhambi zangu zote mpe yeye tafadhali. Ji, nimeumizwa na wewe. Nimesikitika sana. Wewe ni shetani kabisa. Msikilizaji, yani pamoja na hasira zangu zote, ungemwona Gabriela sasa anavulia machozi mengi usoni na anatia huruma.
Akasema, mume wangu tafadhali naomba tuzungumze, yanazungumzika tu, anakuomba sana, nakuomba usiniambie maneno makali hivyo. Nilimtizama na kusonya. Alafu nikaenda kwenye kabati hii nivae vizuri niondoke zangu, kwa maana nashindwa kabisa kukaa hapa. Kitu kingine kinachonikera zaidi ni namna mara ya kwanza alivyokuwa anaigiza kuwa mimi ndo ni mwenye makosa, akanuna, nikana beba na zawadi na mbembeleza na nyimwa na unyumba. Kumbe yeye anajua anachokifanya. Ni mwanamke mpumbavu sana ese. Amenifanya mimi nifanye mambo ambayo nisijui hata kuwaza hata mara moja kwenye akili yangu. Nilikuwa navaa huku hata mikono inatetemeka, msikilizaji. Mke wangu alinifuata na kupiga magoti mbele yangu, analia machozi kama yote. Vile anajua kusema sasa mume wangu sasa. Mume wangu nakuomba sana, mume wangu usiniache, naomba nisikilize, nakuomba daddy, daddy please, unajua nakupenda daddy, wewe ndio kila kitu nataka, please baby wangu, please listen to me. Nilimtazama nikamwambia, wewe, yani wewe ni kitu kibaya kwangu. Wewe ni hatari sana Gabriela. Sina hata kitu cha kukulinganisha na wewe. Una roho mbaya na tabia mbaya sana. Mimi siwezi kukusamehe kwenye hili. Siwezi kukusamehe kwenye jambo hili kamwe. Sijui hata nikufananishe na nini. Kiufupi kuhusu hili Gabriela, kwenye hili sidhani kama utaniambia chochote, na sioni kabisa uelekeo wa ndoa na mwanamke mshenzi kama wewe. Ndoa yetu hata mwezi haijafika. Mwanamke mwenyewe ni mshenzi namna hii. Wewe unaweza hata kuniua wewe na ukakataa. Kila nikikutazama natamani nikupasue kichwa chako hapa. Mshenzi mkubwa wewe. Basi akana nisogelea. Ananishika miguu, analia akisema huko anadeka, daddy please, nakuomba mpenzi wangu, bebe wangu please, nakuomba, nakuomba. Sasa mimi nikana tamani tu, yani kama ni msikilizaji ungesikia sauti yake. Anadeka huyu Gabi. Anadeka mpaka unaweza kukaa ucheke. Anadeka sana. Maneno sasa anavyotamka. Nilimsukuma na kusema kwa hasira kwamba hapo sasa nilikuwa nimeshamaliza kuvaa. Nikamwambia toka, toka, toka. Mbuni mkubwa wewe. Nani na di na di nyo. Sikiliza. Naomba usiniguse. Na usiniguse. Basi nilimsukuma akakaa chini kabisa. Hapo yeye sasa akajifunika tu shuka. Mimi nilimtizama na kisha kwa hasira nilitoka. I say, humu ndani kuna mimi na mke wangu na msaidizi wa kazi. Lakini namna nilivyotoka sina hata ni yaani sijui kama niliondoka vizuri, kwa maana nilikuwa na hasira sana. Nahisi kabisa pengine hata nimemkosea mtu heshima. Ni moja kwa moja ndani ya gari. Nilipofika hapo niliwasha gari yangu, mlinzi alifungua na safari ilianza. Niliendesha gari kwa hasira sana. Baadaye hata ndani ya gari nikaa najiambia tu, tulia Luka. Utapata matatizo, hasara kwako wewe mwenyewe, tulia bwana. Basi nisimamisha gari haraka sana. Nilianza kupiga ule usukani nikisema ya kwamba ni yeye mwenyewe makusudi kabisa, amezoea ndio maana haumii. Ndio maana halalamiki, amezoea. Nilia pale kwenye usukani huku nakumbuka zile kelele. Nikisema kelele, msikilizaji, sio poa. Kelele ni kelele nyingi sana tena za raha. Mke wangu anafurahia sana mpaka unaweza kuchanganyikiwa ukaendelea na kutenda huyu ujinga. Roho yangu sasa kila ikikumbuka hivi yani naumia sana. Msikilizaji, kidogo kidogo tu utanielewa. Utanielewa. I say, hii ni simulizi yangu ambayo na matukio mengi makubwa makubwa. Sasa nawaza ndio sababu sijawahi kuhisi mke wangu ametosheka kuanzia uhusiano. Yaani mnaweza mfanye mapenzi mpaka wewe ukao upo hoi bin taba, ni mwenzio wala. Kumbe kuna mahali yeye anafurahia. Kitu pekee kinaniuma roho yangu, kitu pekee kinanitesa nafsi yangu ni kuwa mimi kama mwanaume wake, mume wake, hata siku moja, hata mara moja sijawahi kumfanya mke wangu kinyume na maumbile yake. Na kwa namna anapenda, ina maana kuna mwanaume anamfikisha mke wangu. Kuna mwanaume ndiye anamrudisha, ina maana mke wangu ananisaliti. Nililia machozi nikasema kwamba hapana, Gabriela hawezi kufanya hivyo. Kwa nini ananisaliti? Anatafuta nini kunisaliti mimi? Luka, acha kuwaza ujinga. Basi niliwasha tena gari. Hata nilikuwa sijui naenda wapi. Nilikuwa sielewi kusema ukweli. Niliendesha gari mpaka nyumbani kwa baba yangu na mama yangu. Nimefika sasa najiuliza, naenda kumwambia nini mama? Baba nawezaje kumwambia kuhusu hili? Sikupaswa kuwa hapa, inabidi niondoke tu. Vile narudi ndani ya gari ili niondoke, nasikia sauti ya baba yangu ikisema kwamba karibu sana kijana wangu, nimefurahi sana kukuona bwana. Nitabasamu na kusema, oh baba. Hapo sasa nilikuwa nazuga tu, ila kiukweli ni kuwa nilikuwa nataka kuondoka. Babangu alinifuata na kunikumbatia. Ananipenda sana mzee, mzee. Ananipenda sana. Nilimkumbatia pia. Baba alinitazama na kuuliza kwamba vipi, mkwe wangu yuko wapi? Natakiwa kuwa wote hapa bwana. Nitabasamu huku moyoni naumia. Laiti wangejua huyo mkwe ni mjinga na mpumbavu, ndio amenifanya kijana wao niwe hapa bila kupenda.
Nijifanya na cheka cheka tu, nikasema kwamba nilikuwa napita tu mitaa hii nikaona niwasalimie. Vipi mama yuko wapi? Baba alinitania akiwa ameshika mkono wangu akasema unatakiwa kutembea na mke wako bwana. Wewe bado kijana, ringa na mkeo. Sasa nilitabasamu tu huku tunaingia ndani. Lakini tulipofika mlangoni baba yangu aliniuliza kwamba hivi upo sawa kweli mwanangu? Akasema kwa nini unauliza hivyo baba? Basi alinitazama, yani kisha akachia mikono yangu, alafu mimi nikajitazama. Babangu akasema unatoka na jasho bwana. Macho yako, uso wako, sikuoni kuwa sawa, yani kama kuna tatizo niambie, mimi ni babako. Nitabasamu tu. Kisha nikasema kwamba nimechoka sana baba. Kuna muda ni kama homa inaninyemelea hivi mwanao, ila nitakuwa sawa. Basi baba akasema pole sana na uchovu mwanangu. Vipi kazi umeanza? Sasa mdona niambia hivyo, tukawa tunaendelea kuingia ndani. Huku namwambia babangu namna ambavyo ndo najiandaa wiki linalofuata nianze kazi. Tuliingia ndani, mamangu alinikaribisha kwa furaha sana. Akasema kijana wangu huyo, karibu sana mwanangu, nikukumbuka sana kusema kweli. Baba akanacheka tu. Unajua vile kuigiza upo sawa na haupo sawa sio kawaida eh? Ni kupambana sana. Basi nikawa naumia. Vile wazazi wangu wana furaha na mimi, na mimi niko hapo sina furaha yoyote ile. Wakati mama na baba wanafurahia kuniona wakizungumza hili na lile kuhusu mimi, mimi nilikuwa na tabasamu tu. Na kisha nilimwambia mamangu kwamba naweza kwenda chumbani kwangu mara moja. Mama alimtazama baba. Kisha mimi akanitazama pia. Halafu akasema kwamba hapa ni kwako mwanangu. Chumba chako siku zote kipo kwa ajili yako na hatujafanya chochote kwa sababu kina vitu vyako. Kwa hiyo utafanya wewe mwenyewe unachotaka. Basi nitabasamu tu na kusema kwamba atashughulikia mdogo wangu, lakini zaidi ninapenda kiendelee kubaki hivyo. Walitabasamu, niliinuka na kuingia chumbani. Nilipofika nilisimama na kutazama chumba changu. Nilikumbuka nyakati zangu hapa. Palikuwa ni sehemu yangu nzuri sana ya kuwaza na kutafakari mambo. Na sasa naishi mbali na hapa, nyumba kubwa na nzuri, nyumba ndoto ya kila kijana, lakini nyumba ile naishi na mwanamke ambaye naona kabisa yani ni mwiba mchungu kwenye maisha yangu. Mwanamke mzuri lakini anayenitesa kihisia. Mwanamke ambaye mpaka sasa bado sijajua nimueleze vipi msikilizaji, kwa sababu ndio kwanza hili linanitetemesha yani. Inakuwaje mke wangu anafurahia mapenzi ya namna ile na mimi sijawahi kufanya naye? Hili liniumiza sana. Mke wangu mimi sijawahi kumfurahisha mimi. Kuna kitu anafurahia zaidi tena wakati ambao mimi ninapambana kumpenda. Ninapambana kuhakikisha hii ndoa inadumu. Kumbe najenga msingi kwenye ardhi ya maporomoko. Inaniuma. Nijikuta napiga magoti katikati ya chumba changu. Nilishindwa kabisa kuzuia machozi yangu. Nililia kwa muda pale chini. Kisha niliinuka na kufuta machozi, huku sasa tukio hili likijirudia sana kichwani kwangu. Nilikaa kitandani na kujinamia, nikiwaza. Akili yangu ilikuwa inawaza mambo mengi, haswa natamani kujua zaidi kuhusu mke wangu. Hivyo ndivyo akili yangu ilikuwa inaniambia. Akili yangu inataka kumjua mwanamke ambaye naishi naye ili nijue hizi hisia za kuwa mzito na ndoa ni sawa ama ni hisia tu. Na kama ni sawa, Mungu kwa nini ameniacha niingie kwenye ndoa hii na mwanamke wa namna hii jamani? Ni mwanamke gani huyu? Yaani nashindwa hata namna kulalamika kwa Mungu msikilizaji, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naelewa kabisa Mungu alivyo. Nisikie nakwambia hapa, hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako bahati mbaya. Hata kama ni kidogo namna gani, chunguza kilipotokea ikawaje. Trust me, chochote kinachotokea kwenye maisha yako hakitokei kwa bahati mbaya. Tuliza tu akili yako utaelewa. Hakuna bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu kitu fulani kitokee na kiwe funzo kwako au wengine. Kikuvushe, kikufikisha mahali, haijalishi ni kizuri au ni kibaya, lakini kimetokea hapo kwa sababu, tena sababu kubwa na maalum kabisa. Tena wakati mwingine unalia kabisa, unaona Mungu hakujibu. Unaanza kumlalamika, unamgombeza Mungu wewe. Unaanza kumkaripia. Yeah. Kumbe hilo unaloona limebaki vile vile, au hali imekuwa mbaya zaidi, au kinyume cha ulivyoomba, ndiyo jibu la maswali yako. Mungu anajibu kwa namna mbalimbali, tena namna za kipekee kabisa. Unataka hayo ndio majibu sahihi kwako, hutaki hayo ni majibu sahihi kwako. Mungu yeye anajua sababu ya kwa nini majibu hayo. Kwa hiyo yapokee na ujue unapitia vipi hapo kwa hekima. Yaani ujue unapita vipi kwa namna ya hekima kabisa. Mungu anakupa unachostahili. Anakupa kinachokufaa na kumpendeza. Sio kile unataka wewe. Kuna namna za kukufikia hicho ambacho unataka. Taratibu taratibu tu. Yaani wewe nenda na Mungu. Maisha ndo haya haya. Sasa nikiwa pale kitandani, kumbe baba yangu ameingia maskini.
Hata sijamuona, nimejinamia tu nawaza mambo kichwani, napanga na kupangua, na kwa bahati mbaya jambo nawaza siwezi kumwambia mtu. Sasa nawezaje kumwambia mtu mke wangu anapenda mapenzi ya kutisha namna hii? Mimi nawezaje kumwambia baba yangu kuhusu jambo hili? Sio baba yangu tu, hata mtu yoyote yule. Unaweza kujiuliza kwamba sasa inakuwaje Luka unatusimulia hapa? Wewe tulia, tulia. Hata kusikiliza tu hii simulizi ni Mungu amepanga. Kwa hiyo ni ngumu sana, sio rahisi kabisa mimi, inaniumiza nafsi. Nilishangaa naguswa tu begani, nikainua uso wangu. Vile nimeinua uso wangu sasa umejaa machozi. Babangu alinikumbatia na kunibembeleza. Si unajua tena wanaume vile tunavyobembelezana eh? Alafu alikaa pembeni yangu akasema kwamba ninakufahamu mwanangu. Nakuelewa sana mwanangu. Najua haupo sawa, sijui nini kinaendelea kwako, lakini nataka nikwambie kuwa kila kitu kitakuwa sawa, utakuwa na furaha tena. Nilimtazama baba, nilifuta machozi na kusema kwamba nashukuru sana baba yangu. Asante sana. Basi baba alinitazama alafu akasema kwamba sisi ni wanaume mwanangu. Niambie tafadhali, ndoa yako ipo salama? Nijikuta natokwa na machozi na kusema sasa, huku nikijikaza nikasema sijui baba, yani najitahidi nimpende mke wangu, najitahidi baba, yani najikuta nashindwa kabisa, sijui kama nitaweza baba. Naona kuna mambo yananididimiza, yani hata upendo ninaotaka kuuamsha, yani sielewi baba. Baba alinikumbatia na kusema kwamba hapana kulia kijana wangu, hapana kulia kabisa. Nataka nikwambie kuwa ni sawa kabisa kujisikia hivyo. Tena sisi wanaume kuna muda mke wako unamuona tofauti kabisa. Lakini kitu cha kufurahisha ni kuwa unapambana kumpenda. Ina maana mwanangu humpendi Gabriela, ha? Mbona ulikuwa naye kwa mahusiano bwana? Nimtazama baba na kusema ni kweli baba, kama mpenzi nilikuwa namfurahia kama mpenzi, sikuwa naishi naye baba. Baba alinifuta machozi na kuniuliza kwamba kuna tabia ambazo huzipendi mwanangu, au hufurahii tu, au pengine kuna mwanamke unampenda? Nimtazama baba na nikaa nakosa majibu kuhusu kutokumfurahia. Kusema kweli kuna vitabia vyake tu vinanikera, lakini kubwa zaidi simfurahii kama mke wangu, na mbaya zaidi ni huu wakati ambao napambana niweze kumpenda na gundua mambo mengine mabaya. Kuhusu mwanamke mwingine mimi sina, ingawa nilimuona na kumfurahia, ila sio wangu na wala sipo naye. Sababu alinishika mkono akasema, mwanangu, nimekulea kwa upendo sana, nimeshuhudia hatua kwa hatua unakuwa kijana mzuri na mimi nikiwepo. Wewe ni kijana mzuri tu na mwenye hofu ya Mungu ndani yako. Hii ni ndoa yako mwanangu, ndio ya ujana wako. Umepata mke mzuri wa ujana wako. Kitu pekee unatakiwa kufanya kijana wangu ni kuipambania ndoa yako, kuhakikisha kila kitu kinakuwa. Sio rahisi mwanangu, tena wakati mwingine ni ngumu haswa. Lakini usikubali kushindwa. Wewe ni mwanaume na ndoa yako hata mwezi bado. Kwa hiyo tafadhali sana, simama imara. Nilimtazama baba na kujikuta namuuliza kwamba umewahi kukaa siku ukajutia kumwoa mama yangu ama kuhisi humpendi kabisa mama yangu? Aise, baada ya kuuliza hivyo, baba alinitizama kwa muda, nikaona macho yake yakibadilika. Alafu baba yangu alitazama chini. Nikaona anainua mikono yake na kujifuta machozi. Ikabidi muite baba. Baba aliinua uso wake akitabasamu, japo naona hayupo na tabasamu la awali. Basi akanambia, kuna muda kijana wangu huna la kufanya kabisa, unaacha tu maisha yafanye vile anataka. Maisha ndo haya haya, inatokea mara nyingi, lakini sio sababu ya kuacha ndoa yako. Wakati mwingine suluhu ni kutulia tu. Nilimshangaa babangu. Wakati huo sasa mlango ulikuwa unafunguliwa. Alikuwa ni mama akitabasamu na kusema ya kwamba, oh, baba na mwana, mna kikao gani cha siri namna hiyo? Tujifanye kucheka tu. Alafu mama akauliza kwamba upo sawa lakini? Nitabasamu na kusema kabisa mama, hata hivyo nataka niwahi nyumbani. Mama alitabasamu na kusema kabisa, maana binti yangu alipiga, anaonekana na wasiwasi sana. Kila kitu kipo sawa lakini? Nilimtizama mama na kisha baba, nikainuka pale. Nikasema ya kwamba kila kitu ni sawa kabisa. Baba, una usiku mwema. Mamangu, nakupenda sana. Mimi ngoja niwaache sasa. Basi mimi sikusubiri hata jibu. Nikaa natoka huku nasikia mama anaita Luka. Wewe Luka, si wewe? Luka mwanangu. Baba anamwambia mke wangu, mwache mtoto, mwache aende. Sasa sijui aliendelea kuzungumza nini. Mimi niliingia kwenye gari yangu, nikawasha gari na kuanza safari ya kutoka pale nyumbani. Sasa nikiwa kwenye gari sasa, nikiwa yani nimeshatoa gari, nilichukua simu yangu. Lengo lilikuwa nimtafute Willy, pengine labda nitaweza kuongea naye. Nilichukua simu, nilikuta mke wangu amenipigia sana.
Miskolo nyingi. Nitazama na kushika simu yangu kwa nguvu zote. Nilikuwa natamani kama yeye ndio awe ile simu, lakini inawezekana vipi? Nilitazama tu, machozi yanatoka kila nikikumbuka vituko vya mke wangu ndo nazidi kuumia. Aliniandikia ujumbe uliosomeka kwamba daddy, tafadhali nakuomba sana usinifanyie hivyo. Wewe ndio kila kitu nahitaji. Wewe ndio sababu niko hapa leo. Hujui tu namna gani umenisaidia. Uwepo wako umeongeza mengi sana kwenye maisha yangu. Wewe ni nuru yangu, mwanga wangu Luka. Nakuomba tuzungumze, nakuomba mpenzi wangu. Mume wangu naomba unisikilize, nakuomba sana. Haki ya Mungu nakupenda sana. Mimi sikutaka hata kuhangaika naye msikilizaji. Nilimpigia simu ile alipokea. Na akaitika akasema, kaka niambie. Nilikosa cha kusema hata. Akasema, hello Luka, unanisikia? Nijikaza na kusema, uko wapi bro? Willy aliniambia alipo, akisema ya kwamba sina muda mrefu hapa, kuna vitu wife aliniagiza, kwa hiyo namchukulia kisha narudi nyumbani. Nivuta pumzi na kusema nisubiri. Willy akaniuliza kwamba kwema kaka? Mimi nikata simu. Nilipokata tu simu ya mama yangu iliingia. Nilipokea, mama yangu aliniambia kwamba mwanangu, mwenzio yuko hapa, wewe uko wapi tena? Nilishangaa, ina maana mke wangu amenifuata mpaka nyumbani. Nimwambia mama kwamba mwambie arudi nyumbani, mimi narudi sio muda. Mama akaniuliza kuna usalama lakini Luka? Nimwambia mama yangu kila kitu kipo sawa. Basi mama alisema kwa upole tu, sawa mwanangu, ninawaombea sana, mpendane na kusikilizana, ndoa yenu idumu milele. Basi nivuta pumzi na kujibu amina. Mpaka machozi yani. Nikasema amina mama. Machozi juu. Nilikuwa nashindwa kuelewa ni mwanamke wa aina gani nimeoa. Mwingine kwake ni kawaida, labda pengine kwa sababu siku hizi mambo haramu yanakuwa mazuri na kupigiwa kampeni. Upande wangu mimi hili limenishtua. Ni kama kengele hatari imelia kichwani mwangu, kengele ambayo inaamsha mambo mengi. Najua unataka kujua nawaza nini msikilizaji. Hapa nilipo nawaza nani anamfanyia hivyo mke wangu? Nawaza ameanza lini? Ana mtu mwingine nje, ni nani huyo? Zile kelele anazopiga, kelele za raha na kufurahia tendo haramu anafanya na nani? Ina maana mimi kwake ni kama nacheza tu, yani simfikishi popote. Na kujituma kote ninavyojituma maskini. Mwanamke yeye ndo anataka vile, sio mimi. Hii kwangu ni hatari. Naendesha gari kwenda kwa Willy ila kichwa kinawaka moto. Muda huu hata yani nilimkumbuka Willy na familia yake. Namna wanaishi, namna alivyo na mke mstaarabu, hata anamwagiza vitu, haoni tabu kupitia. Jamani, nilifika nje ya supermarket aliyokuwepo Willy na nilimpatia taarifa nimefika. Hasa nikawa najiuliza, hivi nimekuja kufanya nini? Nitaambia nini Willy sasa kuhusu hili? Ni aibu. Hili jambo linatisha, siwezi kumwambia kila, yani kitu kama hiki siwezi, Bwana Mungu wangu. Sasa hapa nifanyeje? Hivi mimi nimeoa nini? Sasa nikiwa katika hali hiyo ya kuwaza hili na lile, Willy alitoka. Nilimuonesha ishara nilipo na alikuja mpaka nilipokuwa. Nilimfungulia mlango wa gari akaingia. Aliponiona tu alipoa kwa kunitazama tu, aliniita kwamba Luka, salama kweli? Mimi nishusha pumzi na kumtazama kisha nikasema salama kaka. Nisamehe nimekusumbua ila nilitaka kuona tu. Alinitazama na kuniambia niko hapa, niambie shida nini kaka? Nilishindwa kumtazama usoni. Hivi nawezaje kumsema mke wangu kwa rafiki yangu kuwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile? Ndio anafurahi. Siwezi. Kusema kweli msikilizaji, mimi sijui kuna wanaume wanakutana na kama ila kwangu au mimi ndio linanishangaza. Kiukweli mimi linanipa tabu sana. Naona ni kubwa sana linanitesa. Nilisema kwa upole tu, hata sijui kaka, sielewi mimi. Willy akaniambia, unaweza kuniambia chochote tafadhali Luka? Nimtazama na kusema kaka, nisamehe sana, nimekusumbua, nisamehe sana. Naomba niende. Wewe wahi nyumbani. Sasa Willy alitikisa kichwa na kusema ya kwamba sijui tatizo lako Luka. Nashindwa namna ya kukusaidia. Unajua hili ndio tatizo letu wanaume wengi sana. Kufunguka, kuwa mkweli, kuzungumza mambo yanayohusu, yanayotusumbua. Sijui ni ngumu namna gani, lakini kitu naweza kusema rafiki yangu, wewe muulize tu Mungu ufanye nini. Mungu atakupa majibu. Unajua siku zote Mungu ana majibu ya maswali yetu magumu. Njia nyingine ya kutatua matatizo ni kuzungumza rafiki yangu. Kama ni mke, kaeni chini mzungumze, msikilize na umuelewe. Tatueni matatizo yenu pamoja Luka. Amueni pamoja na mvuke pamoja. Unajua sisi bado vijana. Kwa hiyo mimi nao imani unanielewa. Tena bahati nzuri tunajitambua na kuelewa maisha. Usitumie hasira Luka. Kuwa mpole, fuatilia jambo na ulielewe. Mimi na hakika Mungu hataki ndoa zivunjike, lazima tu utapata suluhu.
Tafadhali sana ndugu yangu, wewe jitahidi kwenye hili, na kama bado huelewi, mimi ndugu yako hili nipo, mimi nitakusikiliza na nitakuwa na wewe kuzungumza kuhusu lolote lile, tena kwa kina kabisa. Kwa hiyo nakuomba sana usijiumize kihisia, bado tunakuhitaji bwana. Nilimtazama na kusema nashukuru sana kaka, sijasema nini kinanisumbua, lakini umezungumza na mimi vizuri sana. Nimejisikia vizuri sana, nashukuru sana kaka. Nimependa vitu umeniambia na kuahidi nitashughulikia na nitarudi kwako. Nashukuru sana kaka. Naomba nirudi nyumbani sasa. Sasa Willy akaniuliza kwamba una uhakika upo vizuri au nikusindikize? Nilimtazama na kucheka kidogo nikasema mwai shemeji kaka, na mimi na mwai shemeji yako nyumbani. Sasa wakati huo simu yangu iliita. Wote tulitazamana bana. Willy akasema, "Oya, shemeji yangu huyo anapiga. Haya, ongea naye sasa." Nilimtazama tu huku moyoni nikisema ungejua kinachofanya anapiga simu wala hata usingeniambia haya. Sasa sikupokea ile simu kabisa. Sasa wakati nawasha gari, rafiki yake alinipigia simu. Nilitazama na kisha nikapokea. Akasema, "Oh, shem lake uko sawa?" Nimwambia tu kwa pole, nipo salama kabisa shem. Akaniambia kwa pole, shem, sitaki kuwaingilia kabisa, lakini nakuomba sana shem, chochote mnachopitia tafadhali sana kaeni chini myamalize. Ndugu yangu analia sana, ananiambia amekukosea, tafadhali msamehe, ingawa mimi sijui nini kimetokea. Tunawapenda na tunatamani ndoa yenu idumu. Nikauliza kwamba shem, amekwambia alichokifanya? Shem akaniambia kwamba hapana, hajaniambia, analia tu muda wote. Naomba shem, zungumzeni tu mmalize ili nakuomba. Nimwambia jana shemeji yangu, ongea na ndugu yako, mwambie asinione mimi ni mpumbavu. Nina akili zangu timamu na nikirudi nyumbani awe na majibu kamili ya maswali yangu, vinginevyo. Msikilizaji, Gianna ni rafiki yake Gabriela, tena wa muda sana. Lakini tofauti yao ni kuwa huyu Gianna ni amekaa kiheshima sana, tofauti na Gabriela. Huyu amekaa kiheshima na hata alivyo anaheshima sana. Ni rafiki mzuri sana. Sasa sijui na yeye anadanganywa tu kama mimi, na yeye hamjui vizuri anayemuita rafiki, na pengine ndio maana hajamwambia alichofanya. Sasa nilipokata simu, Gianna alinitumia ujumbe akaandika kwamba nisamehe sana shemeji yangu kwa usumbufu. Ninaamini utamsamehe rafiki yangu kwa ajili ya Mungu. Tafadhali sana shem, haipendezi kugombana mapema hivi. Tunawaombea mpate amani na mfurahi, nawapenda sana. Basi nilisoma tu huku moyoni nikisema ya kwamba mngejua msingekuwa mnanifanyia hivi kabisa. Sasa mimi sikumjibu Gianna, lakini maneno yake na Willy ni kama yalikuwa yanataka amani tu, lakini kumwaza mke wangu peke yake ilikuwa inaniua, yani ni kama inaniua kimwili na kihisia. Sasa sikurudi nyumbani moja kwa moja. Nilifika mahali niliagiza kinywaji pale nikawa na kunywa huku sasa nawaza nyumbani. Kuna vitu ukiwaza msikilizaji acha tu. Mimi naona kabisa yani ndio nimekuwa mtoto wa shetani. Naona mwanamke huyu amenipeleka jehanamu kwa kunifanyisha kitu ambacho sijawahi tamani hata ndotoni. Roho inaniuma sana. Mke wangu alikuwa anapiga sana simu. Simu ilikuwa inaita sana lakini mimi sikuwa najali. Sikuwa napokea, yani sikupokea. Message ndio siseme. Mke wangu analalamika, baby please nakuomba mume wangu, nimeenda mpaka nyumbani sija kukuta upape mume wangu tafadhali nakuomba. Yaani message na emoji za kulia kama zote. Mimi nikana zitazama tu. Na nakumbuka ilikuwa mida kama ya saa 5 hivi ndio nilianza safari ya kurudi nyumbani. Nilifika nyumbani, nilichelewa. Kusema kweli na kuchelewa nyumbani sio kitu mimi napenda, ila imekuwa tu na sina namna. Nilipofika nikaingia ndani, nilipoingia tu nilimkuta Gianna na rafiki yake akiwa analia. Gianna aliponiona alinitazama kwa upole na kusema kwamba Shem karibu. Nilitikia kwa ustaarabu kabisa nikasema asante Shem. Na kuona upo. Gianna aliniambia, sikuwa na namna, niliona tu nije tu, ila kwa kuwa sasa umefika naomba niwaache please. Shem zungumzeni. Basi mke wangu alisimama na kusema kwa upole tu kwamba karibu mume wangu. Nilimtazama tu kisha nilimwambia Gianna ya kwamba nikupeleke ni usiku sana. Gianna alinitazama na kusema usijali Shem, mume wangu atanifuata tu, hakuna shida. Hayupo mbali na hapa, ndiye aliyenileta. Basi nilimtazama na kusema tu kwamba pole kwa usumbufu, karibu sana, utamsalimia sana bro. Basi Gianna alisema kwa upole akitoka akasema asante sana Shem, rafiki yangu, uwe na usiku mwema, tafadhali zungumzeni vizuri na mmeo. Sasa mimi sikujibu kitu, badala yake mimi nilianza safari ya kuelekea chumbani. Haraka mke wangu alipiga magoti na kushika miguu yangu akilia kwa maumivu, akisema mume wangu tafadhali naomba unisamehe na kuomba mume wangu. Nilimtazama na kutoa mikono yake nikasema nimechoka, naomba nikapumzike tafadhali. Sasa ile nimepiga hatua tu, mke wangu alinidandia mgongoni huku analia na kunikumbatia kwa nguvu akisema mume wangu tafadhali naomba unisikilize na kuomba.
Niligeuka na kusema, utaniambia nini kuelewe G? Una lipi la kusema? Sasa G huku analia kwa uchungu, uso umejaa machozi. Alisema ya kwamba lipo mume wangu, tafadhali naomba unisikilize. Basi nilishusha pumzi. Kisha nikaingia chumbani na kukaa kitandani. Mke wangu aliingia chumbani, alipofika tu mlangoni alipiga magoti. Alitembea na magoti mpaka nilipokuwa, tena akilia kwa uchungu na majuto. Natamani msikilizaji ungemwona namna anatia huruma. Sasa kwa sababu amesema lipo la kuniambia kwamba sababu ambayo inamfanya awe hivyo, naomba tukutane sehemu inayofuatia tumsikilize wote alichokisema. Jambo ambalo anataka kuniambia ni lipi? Tukutane sehemu inayofuatia tuweze kujua msikilizaji, baada ya mimi kumsikiliza nilichukua maamuzi gani kwake na ni jambo gani ambalo anataka kuniambia. God be with you till we meet again. Naye kusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi. Bye bye.